Na usiko kanivuga mara pili. Naomba ushindwe na unikome. Tena unikome na kuanzia leo ukiniona mimi napita. Fanya kama tujuani. Na uje kuonaga hii sura. Nikome.
Wewe, hebu nisikilize basi.
Dula, nitakujazia nzi hapa barabarani mpaka mwenyewe ushangae. Tena unikome. Wewe upuzi wako kuanzia leo unikome. Yaani fanya kama unijui. Shenzi mmoja wewe.
Sema baridi, mjanja wewe, haina noma. Wewe si umefanya umeona umeweza. Acha niumie mimi, mimi ndo mjinga. Ila mwisho wa siku ni maisha tu haya Wini. Leo kwangu, kesho kwako.
Niambie.
Mimi nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Nimekubalia lile ombi lako.
Hebu acha utani basi.
Kweli?
Uko serious kweli?
Ndio.
Oh. Asante. Unajua nini zao? Kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Kwanza niseme asante na ninashukuru pia kwa kukubalia ombi langu. Na ushauri wangu mimi nilikuwa nataka nikwambie. Unajua asilimia nyingi sana wanawake wanashindwa kujua mtu sahihi katika maisha yao. Na ukija kuangalia sisi wanaume tuna mbinu nyingi sana za kuwalaghai wanawake. Sisi wanaume ni watu ambao tusiotabirika katika maisha yetu. Na kama mwanamke unakuwa huna akili, ni vigumu sana kutambua ni yupi mwanaume sahihi na ni yupi mwanaume mbaya katika maisha yako. Kwa hiyo inahitajika muda mrefu sana wewe kumnyambua mtu huyo ambaye alikufuata katika maisha yako. Kwa kweli nimekuahidi kulipa hili ulioniambia. Mimi sitaki nifanye makona kona mengi. Nimeishi kwa tabu sana nikikaa na hichi kitu nikisubiria majibu yako wewe. Naona ni bora tu tuoane, tufunge ndoa tu.
Toani.
Yeah.
Asante sana, nitafurahi.
Ulisema nyumbani unaishi na nani?
Naishi tu na kaka.
Naishi na kaka.
Lakini yupo baba mkubwa, huwa anakuja kutuangalia.
Okay, sawa. Sasa sikiliza nikwambie. Naomba unapotoka hapa nenda moja kwa moja kwa kaka. Umwambie kuhusu ujio utakaokuja ni wa kwangu mimi. Nahitaji nikuletee posa nyumbani.
Sawa, haina shida.
Na kitu kingine nimetoa taarifa mapema. So watu wanakuja pale nyumbani, brother anawakimbiza.
Sawa.
Sawa. Hicho kisimu kidogo nilichokupa hicho, jitahidi sana. Wewe unapatikana na tunawasiliana mara kwa mara.
Sawa.
Okay, poa basi baadaye.
Aya, bye.
Ah, bye.
Chuo. Vipi?
Samahani kaka, nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe.
Una mazungumzo na wewe?
Ndio.
Mazungumzo gani? Nakusikiliza.
Kaka, mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Kuna kitu unataka kunieleza mdogo wangu?
Ndio.
Nakusikiliza.
Nilikuwa nataka nikwambie kwamba naletewa posa.
Unataka kuletewa posa?
Ndio.
Hivi unajua Zau, hili swala la posa mdogo wangu kila siku tunalizungumzia. Kila siku tunazungumza humu ndani kuhusiana na wewe kuletewa posa. Unaweza tu ukatoka huko, kaka mimi naletewa kesho posa, kaka mimi naletewa posa, lakini sioni mtu yoyote anayekuja. Na sijakukataza mdogo wangu kwamba usiletewe posa, na ndio maana unaponiambia na kusikiliza. Mwisho wa siku mimi naenda kuzungumza mpaka na kina baba wakubwa kule kwamba pale nyumbani zao wanaletewa posa, lakini hakuna mtu anayetokea, naonekana mimi muongo. Ila unachonieleza huwa yani akifanyiwi kazi. Kwa hiyo ndio maana nashindwa kupokea unachonieleza. Ila mdogo wangu nisikubane. Kama hao watu ambao unanieleza wako serious wataleta hiyo posa kweli, mimi nawakaribisha.
Sawa, haina shida.
Narudia tena, kama wako serious nawakaribisha, na iwe serious kweli, kwa sababu hizi habari nimeshachoka sasa.
Kweli kaka wanaleta.
Basi sawa, waambie nawakaribisha, watanikuta.
Sawa. Ni hilo tu kaka.
Sawa, nilikuwa nimepumzika hapa, acha niendelee kupumzika, lakini pia wewe nafikiri endelea tu na mambo yako. Sawa.
Sawa.
Kama nilivyokuambia, ujenzi umefikia 60% hadi kuja kukamilika kwa zile frame. Jana nimeongea na fundi kanihakikishia kwa hilo. Nafikiria hadi kufikia mwezi wa 10 hadi mwezi wa 11 kila kitu kitakuwa sawa. Sijui unanielewa.
Nimekuelewa. Nimekuelewa sana. Pia inabidi wafanye haraka ili tupangishe tupate hela.
Nadhani unajua bila kuwa na vitega uchumi vingi vingi hapa mjini unaweza ukajikuta unaibika. Na hivi vitu havieleweki sasa hivi, kila siku vitu vinapanda bei. Kwa hiyo lazima uwe na mitikasi mingi ya kukuingizia pesa.
Pia na mimi nilikuwa naomba kama utaweza kunisaidia na mimi frame moja nifungue saluni hata duka la nguo kangu.
Na hilo unaomba Angel?
Sasa ndo mkubwa.
Ah, basi huwa haina shida. Hilo nimekuelewa. Ndio unajua ni mkubwa. Lakini kupaswa kuomba hicho kitu. Kwa sababu sisi sote hivyo vitu vyote tunavyofanya ni vya mimi na wewe. Kwa hiyo hilo nadhani limeisha hivyo.
Lakini kakangu, samahani, lakini
Bila samani.
unaonaje ukatafuta mtu wa kusaidia kupika hapa, kukupikia wewe?
Kwa hiyo ndio nataka kuniambia tayari ushachoka kunipikia.
Mimi sijamaanisha hivyo. Mimi nilikuwa namaanisha hivi, nahitaji niwe na wifi yangu mimi, maana mimi hapa nabaki mpweke ukiondoka. Nahitaji niwe naye, maana ni muda mrefu toka kuachana na Muslai mpaka sasa hivi upo tu.
Ni sawa kweli unachoongea ni kweli. Lakini unajua ili upate mwanamke sahihi lazima uchukue muda wa kutulia.
Na usikurupuke katika maamuzi kama hayo. Ulichokiongea kweli ni sahihi kabisa. Wewe ndio unaanza kusema unataka wifi. Kesho kesho kutwa nikakuletea wifi, zitaanza ugomvi tena. Oh kaka, nishachoka tena. Wifi nini nini? Na wajua ni wanawake mkikaa nyumba moja.
Hamna. Mimi ninavyompenda kwa naifu tena. Mama mimi nitakuanza mimi hapa. Nitakuacha kwa ndani peke yako.
Kwa wewe kunianza mimi hilo jambo sidhani kama itawezekana.
Shauri yako.
Na imani muda utakapokuwa umefika itakuwa kama surprise tu, utaamini mwenyewe. Yeah.
Haya.
Okay, tuendelee kula.
Wewe unakula.
Ha? Unafikiri mimi unakula wa matofali?
Mbona unanenepa tu?
Alafu mbona chumvi hujatumia leo?
Situmia kichumvi.
Ndio nini?
Muda.
Muda. Okay, sawa.
Sio uje kutuletea wifi kimbaumbao hapa.
Ndio na mashala mengi sana.